Yes, habari za leo, karibu sana katika chuo cha Eden. Eden School ni mahali pa kujifunza maarifa, namna ya kuweza kupiga hatua kutoka pale ulipo na kusogea mahali pengine palipo bora zaidi. Na leo tuangalie ujumbe tulionao ni upanga gani ulionao mkononi mwako? Ni upanga gani ulionao mkononi mwako? Kuna jambo la muhimu sana la kujifunza hapa ambalo watu wanapaswa kufahamu. Kuwa na kipawa ni jambo moja na kufanikiwa kupitia kipawa ulichonacho ni jambo lingine. Sio lazima ukiwa na kipawa ufanikiwe, kwa sababu kuna watu wengine wanajiuliza, mbona mimi nina kipawa tena kipawa kikubwa, nimesifiwa sana, lakini mbona sifanikiwi, mbona sitoki, mbona niko pale pale, mbona siinuki? Tatizo sio kipawa ulichonacho, tatizo sio upanga ulionao. Je, upanga ulionao ni upanga wa aina gani? Lazima upanga ulionao unahitaji kuwa sharp, unahitaji kunolewa. Kama una upanga usionolewa, bila shaka utakuwa ni vigumu kuweza kukata hata kama unaandaa shamba lako, kama upanga ni butu, hauwezi kufyeka na kuandaa shamba kiasi cha kuweza kupanda mazao ambayo yatakuletea matokeo baadaye. Kwa unachohitaji nini? Lazima hakikisha upanga wako umenolewa sawasawa. Sio tu kuwa na upanga, sio tu kuwa na kipawa, sio tu kuwa na talent, lakini talent yako imenolewa kiasi gani? Tafuta maarifa, jifunze namna ambavyo unaweza ukafanikiwa kupitia talent ulionayo. Jifunze kwa watu waliotangulia, wabobezi, wale watu ambao ni role model. Tafuta role model, jifunze kwa watu ambao watakuwa walimu wako. Tafuta walimu, mwambie nataka nijifunze zaidi kuhusu talent ulionayo. Wale ambao wana kitu kama cha kwako, wana talent kama ya kwako, wana kipawa kama cha kwako, hao watakufanya ufike mbali. Lakini ukijifariji kwamba nina kipawa lakini sitoki, utabaki hapo hapo. Nakushauri tafuta walimu. Mungu akubariki.